Ulikuwa unasemaje? Kuna kitu ulikuwa unaniambia before ni kuinterrupt.
Ilikuwa kuhusu?
Tulikuwa kuhusu stay hungry.
Nilikuwa kwambia kuna mdem tulikuwa tunapiga naye story na ananiambia unajua Dean sahi mimi mdem I think ako 24 ama 25.
Oh, eh. Eh.
Akaniambia I'm in my prime. Unaona? But we youth bado. So sasa tukianza ti oh sasa mdem yani sasa hakuna huwezi jilinganisha na mdem ako mimi niko 24, siwezi jilinganisha na mdem ako 24.
Usiwahi compete na mdem ako 24 na uko 24.
Unaona?
Hamwezi fanana.
Mimi prime yangu itaanza maybe nikiwa 30. Ndo nikamwambia mimi ndo nikamwambiaje hata nikupe exact kenye nilimwambia.
Actually inaanzanga ya mwanaume inaanzanga ikiwa 30.
Mimi prime yangu itaanza nikiwa 30. Prime yangu imeshaanza. Kwa sababu every day I'm trying to better myself, unaona? Na sio kujichocha.
You are bettering yourself. It's all about how you want it to be.
Mentally, physically, spiritually, unaona?
Physically, spiritually.
Yaani na try tu kwa, yani sijui
Bora mimi nasemanga as long as uko better today than yesterday.
hiyo 1%.
Hiyo 1% it's better than where you versus you.
Competition yako ni mwenye ilikuwa jana.
Jana versus you wa leo.
Jana nimelearn. Kama mimi for example personal, acha niwape my personal experience.
ABC.
Last week, acha nitumie last week. Last week nimelearn kutengeneza thumbnail. Kuna yenye nilitengeneza nikaambiwa exactly.
Inakaa maiti.
Nilitengeneza thumbnail, sikupost hata sikuwaekea, hamwezi jua hiyo.
Unaona? Hawezi jua.
Nilipost tu status kutest waters.
Hii ni behind the scenes.
Ndio, hii inaweza kaaje? Kuna mtu akaniambia hapo unakaa maiti. He, nikaachana nayo.
Na ungetaka kuachana nao ungeacha kutaka kujua.
Ningeachana na hiyo story, unacheki? But hakuniambia na ubaya.
Anile tu.
Ni best actually, vile mabest cheki vile nimeambia huyu kijana amevaa kama maiti. Unaona vile vijana tunakuwa na hiyo ujinga tu.
Unaona? Sisi hatukachigi feelings kama dem.
Yaani hata ilikuwa tu jokes, unaona?
Hivyo venye ukachigi feelings. But kuna message ana pass pia.
So like kuna like work on it better.
Try to better.
But sasa ingekuwa mtu wa
Ku give up haraka.
ama imemwingia kwa kichwa, si acha niachane nayo, unaona?
Tena, si
But sasa niaje nilikaa nikauliza uliza 1 2 3 1 2 3 nika hiyo info kiasi nilikuwa nayo. Sasa hata nyinyi mnaona thumbnail ni noma.
umeona difference, unaweza ona difference hizo thumbnail.
Unaweza, I swear unaweza ona difference, unaona? Ile hata ya maiti sikupost.
Our first around 28 videos, sasa tuko 30.
Sijui siko sure because videos na drop.
Ukiangalia difference ya 28 videos before na hizi videos mbili za mwisho, kuna difference kubwa sana.
Sana.
Kuna difference kubwa.
Sana. Like in short bro, yani anza shit yako.
Kitu ingine pia ni pia ile kuweka wimbo mwisho wa video, like bora ulilearn kitu, umelearn makes perfect.
Like practice, practice makes perfect. Unaona? Anza hiyo shit. Actually wiki ilikuwa inanikula kichwa ni nilikuwa sema gandaanza. Hiyo first step ilikuwa inanisumbua. Like watu watafikiria nini bro?
Na usiwaibika kuanza.
Anza, we anza kama ni mbaya. Anza. Anza kama ni mbaya utakuwa poa along the way.
Usiwaibika kuanza. Acha nikwambie, ndakwambia story hata mimi kuna okay, tulikuwa na best yangu, najua hata nikipenda story atajua ni yeye.
Anza. Ile the first step inakuwa ngumu bro. Sasa na hizi mareferral zako.
Unajua saa zingine
Niliona watu wakiingilia anko yako. Ulisema ni anko yako bana, ule mwenye aliamka kwa TX.
wale
Wamemuingililia.
so ilikuwaga last year ilikuwaga msimu, ilikuwa inaanza msimu ya maembe.
Pitia hapo page yangu comment section.
Tulikuwa tumeagree, tulikuwa tunataka kutengeneza juice.
Maembe tena.
Hizi juice za kuzungusha ya maembe ya kublend.
Najua hata ni nani already.
Ilikuwa tuanze na yeye. Aanze, yeye alikuwa amechagua maembe, ilikuwa nitafute fruit tofauti. But sijui ni nini, like sikuanza, yeye alianza. Naweza tell difference ya sasa hiyo juu unamjua, kuna difference ya yeye na mimi. Juu yeye hiyo msimu ya maembe bana, unajua ilikuja tena ile period kulikuwa na jua. So aliuza.
Na zilikuwa baridi. Actually nimeikunywa.
Na ilikuwa baridi na ni tamu.
Ni yule pale nilikunywa pale ile day.
Huyo huyo. Huyo huyo. Unaona? Yeye at least alimake a step akaanza.
Akaanza.
Mimi juu ya uoga sikuanza.
Exactly. Mimi kitu nilikuja kuonaga.
Unaona?
We mwenyewe ndo unajistopigi.
Wewe ndo unajistopingi.
We mwenyewe itakaaje?
Ukisema wase watanibebaje, itakaaje, what if ikose kununuliwa, what if, hizo ma what if walai ndo nasemaga hizo what if.
Bro, you are in your head.
Wewe pekee ndo unaweza jistop from greatness, hakuna mtu mwingine.
Mimi nasemaga enda anza.
Ni wewe tu.
Hakuna mtu anaanzaga ikiwa poa.
Hakuna hata ule your best, ule mwenye anasemaga huyu ndo nataka kuwa kama yeye, fuatililia penye alianzia.
Hakuna mtu anaanzaga ikiwa poa. Hakuna. Alianza unless alikuwa na do, alisave, but wewe uko na njaa, anza. Anza na kenye uko nayo sasa actually.
Unless wazazi wake walikuwa na do. Juu hata kama yeye pia yeye ndio apate do ya kusave, kuna pale alianzia.
Lazima ukue, lazima kama vile nasemaga, do what you have to do in order for you to do what you need to do.
Kuna pale alianzia. To do what you want, yeah, what you need to do.
What you want to do.
Ni the other way round.
Sema tatu.
Do what you need to do. Wow.
Bro, umeni confuse.
Hapana, usini
Mimi niko juu hapo watu napenda motivation speeches wewe huko hapo tu. Unafikiria tutapata unga wewe.
iseme, hebu iseme tena, hebu iseme tena. Do what?
Do what you have to do in order for you to do what you want to do. No. Fanya kenye lazima ufanye.
Ndio ufanye kenye unataka kufanya.
Exactly. Anza. Unaona kama ni hiyo 9 to 5. Watu siku hizi watu wame discourage watu 9 to 5.
Si ati ni mama.
Watu wamemwambia 9 to 5 huwezi kuwa, hakuna mtu alianza, hakuna boss, huwezi kuwa tajiri na 9 to 5. Bro, hizo online hizo vitu ni mob. Escape the matrix, do A B C D bro.
Nini?
Mimi nasema kama unacheki naweza kuwa niko na 9 to 5, right? Nafanya kazi yangu 9 to 5. Sasa acha tumie 9 to 5 juu hiyo ndio kenye imeletwa sana. Natoka hapa na chuna hiyo do na kwa biz yangu, na hiyo do na kwa biz yangu.
Kwa zangu. Naweza kufanyia
Natumia sasa hiyo unaona quote nimekupatia ina apply hapa. Naweka kwa biz, naweka kwa biz, naweka kwa biz.
acha tufanye acha hebu weka nini?
Biz ikigrow, biz ikigrow na duaje na wacha hii.
Tufanye hesabu, hebu weka nini? Weke kwa calculator. Nataka yes, naweza sikupatia advice hapa juu mimi niko perfect, but acha tufanye hesabu na wewe, si ndio?
Unaona?
Umeingia 9 to 5, si ndio? Tuassume unaona how much? 15K, 20K?
Weka 25.
25.
Brother, kama unatafuta calculator kwa Google.
25,000. 25,000 in a month unaweza save how much?
25,000 piga minus pay. Patia El Chapo maneno yake bla bla bla. Sema kuna hapo bakisha 22,500.
Si ukipatiwa 25,000 si unapewa after taxes ama upewa after taxes?
Z Z Z Z Z Z Z, I don't think so.
Juu mimi yenye nilikuwa napewa mimi siku yangu nilikuwa napewa after.
Wewe ulikuwa unapewa na M-Pesa.
Eh?
Wewe ulikuwa unalipwa na M-Pesa.
Na M-Pesa nini nilikuwa nalipagwa kwa account?
Bank.
Eh, cooperative.
Wapi? Ilikuwa kuja kesha pigwa minus.
Yangu ni kama ni 15 ni 15 yote hivyo venye iko.
I think basi ni yeye ni mdosi wako. Kuna zingine unaona vile iko?
Ama ukiwa kwa private entity ni wewe unakatagwa ama ni mdosi ukatwa?
Ah, mimi sasa sijafanya kazi huko.
Ah, tufanye tuache tu mambo mingi sawa, weka 20,000, hata toa 20, hata usiweke mingi, weka 20 after minus hizo vya shit zote.
Wacha lecturer tuchanue.
20,000, kwa 20,000 unaweza save how much in a month?
Toa fare kwenda job. To assume town.
Tuseme uko town. Town kwenda kurudi toa 5K in a month.
Toa 5K for one month.
Eh?
Eh, unatoa 50.
Si vile siku mimi nahesabu ni shwa. Ehe.
Special unit.
Toa chakula, chakula utakula pesa ngapi ukule vizuri.
Huwezi kula vizuri na hiyo do. Hiyo do una survive.
Sawa, ehe, usurvive.
Uko kwa mzazi, acha tuanze. Uko kwa mzazi, acha tuanze na vitu priorities. Uko kwa mzazi ama uko kwa mzazi?
Toa simu kwa mzazi.
Tuassume uko kwa mzazi, so hauna rent. Umbaki na 15 kwa mbao ya? Chakula si pia unakula kwa mzazi basi kama uko kwa mzazi.
Ah, ukiwa home au ukiwa kazi, kwani utakula chakula kwa lunch
Okay, toa hapo hapo. Toa tao mbili kwa mwezi.
toa 2,000 per month. Ehe.
In 13.
Nini ingine?
Hakuna kitu kingine. Mimi hiyo ni life yangu. Mimi si mtu wa sherehe.
Eh, toa
Mimi sipendi sherehe, siendagi clubs, kunywi.
sawa, toa yako ya look.
So sinaga hizo. Huh?
Toa 2,000 ya look.
Sasa tukianza kwa look.
Tuassume tu, tuassume tu.
Mimi ni mtu wa look. Sasa utatoa tena pia yote.
Ni hesabu tu. Ni hesabu tu, eh.
Ya look. Tunajifinya tu tuseme tunataka kusave. Tuna save towards something.
Wewe ni mse unaingiaga wadhi. Ukiwa 20,000 huwezi enda kununua nguo Eastleigh. Mse, wewe unaingia wadhi kuchambua.
Aya.
So 2,000 hiyo hata ni mingi.
Tao mbili ni nini? Ni t-shirt.
Eh?
Hizo ni? Hujatoa kiatu. Okay. Toa tu tao mbili for the sake of the moving.
For the sake of it. Juu kiatu mtu anunue every month.
Tubaki na 11.
11,000. Kuna kitu kingine
Save 10. Hiyo tao itakuwa kumanuva.
ya kumanuva.
Hiyo 10 itakuwa saa zingine nimebuy airtime, nimebuy bundles, nimelipata wifi.
Hata hiyo ni 10,000 ndio? So hata tuseme save 7,000 basi.
Save 7.
Save 7,000 minus
Wa. Niaje unapata?
ubaki na 4,000 4,000 ya kumanuva. So nataka hapa kwa hii 7,000 ndio nilikuwa nataka kukuonyesha. 7,000 ukisave kila mwezi ufanye tu hiyo 9 to 5 for one year.
Nishaona hesabu yako.
Hiyo si ni pesa yenye ushaanza nayo biashara yako?
Itakuwa 82 I think, yeah?
Eh, si unaona?
84.
Times 12 ni 84. Mtu asiwe kudanganya ati 9 to 5 ati hawezi omokea 9 to 5. Kama uko na akili mtu wangu unaweza.
Maybe okay. Ama you can do it this way. Unaona hiyo do? Save kwa sacco.
Sasa save kwa sacco, akina Wendani, akina nini hizo.
By the end of the year, by the end of the year, kusha apply loan.
Unaona?
Apply loan.
So tuseme I think sacco wao kupatia times 3 of your savings, yeah?
After 6 months of savings.
So tuseme hiyo ni 84. 8 times 3 hiyo ni 240. So uko na around katuchwani.
Imagine. Juu bank alafu tena na interest yake hukuwa low kuliko ya bank.
Uko na quarter mil, sawa? Okay, hapo kwa interest hata sijui.
Kama siko wrong, I think interest ya sacco iko low.
But ukiona tuchwani,
Biashara gani huwezi anzisha na tuchwani?
okay, kuna hii story pia nasikiaga, usichukue loan uanzishe biashara. Loan chukua boost biashara inafanya poa. Ukweli? Eh bro, na hizi wewe. Naweza hata kuadvise watu hapo bwana mambo ya biashara.
Lakini pia bado naweza disagree
Si ni ukweli hiyo shit?
Cause ukichukua loan ukianza biashara, sometimes mtu akianza biashara anapatanaga na challenge nyingi.
na challenges.
Unaweza kuanguka badala hata na kupata na hata
Ups and down. Na ni doa loan sasa tena. Sasa unakuwa tena negative.
But okay, nilikuwa nasikia kuna mse fulani alikuwa na interview akisema yeye alichukua loan akanunua mat.
kutoka nje.
Okay, sijasema ati ni lazima ifanyiende hivyo.
Oh, hiyo ni
Hiyo ni business tu, ni ile ya business.
ah, eh. Wewe fanya mathematics yako uone kama biz yenye utafungua.
It's a business, business. Business. Na vile biashara sasa tunakuga pia hivi inakuga.
Kwanza ukianza unaweza anza hivi.
So, ikianza hivyo nafunga.
Wale unajua inaweza anza hivi, upasivia vizuri, ujimarket nini.
Anza biashara na plan, unaona? Sasa kuja niuze juice, juu wewe unauza juice na best yako na inawaka.
Hivyo tu in short. Eh, Si lazima iwork na mimi.
Maybe hiyo ni yako. Bro, wewe ulipiga survey yako ukajua maembe poa natoa hapa.
Eh.
Mnatengeneza maembe na maji na
Actually yeye nikitumia example yake haekagi maji.
anakaga.
Yake inakuwaga pure.
Wallahi.
Pure maembe.
Wow. So tuseme, so ako na maembe mzuri.
Eh.
Anajua mahali anatoa. Mimi bro naenda Muthurwa sipati maembe ile best kabisa. Leo nikipata kesho nakosa, unaona? Yeye maybe ako na supplier.
So wewe unabahatisha
So mimi nabahatisha, mimi natumia theory, natumia plan yako.
plan yangu hivyo unaona.
Chora yako, elewa what are you good at?
Elewa kenye unafanya, usifanye mtu
Mi niliona mi business nasema ya maembe ndakula naye. Busy ya food siwezi.
hiyo inatakaga ujue uweze kunini.
Najijua ni kama mimi nifungue hoteli. Ai.
Umeliona utakuwa unajiuzia.
Ah. Ndakuwa naenda kidogo hivi nimeminya sausage kama 20.
Lakini ukianza biashara kuwa na plan.
Kwa tuna mpango.
All in short, kuwa na mpango na ujue unajua hizi stories hujileta tu.
Na tumefikaje kwa historia ya biashara actually? Tulikuwa kwa?
Tulikuwa kwa wow, tumeongea vitu mingi.
Tulikuwa wapi?
Tulikuwa tulienda kwa futa, tukaenda sijui nini.
Sijui nimeanza tumefikaje mpaka nikaanza kupewa tu. Aya, futa tulishafunga.
I think tulianza story za passion ya kenye unataka kufanya, hii ndio imeenda papa.
Oh yeah.
So we fanya, we plan yourself. Siingie tu biashara juu watu wanaingia. Na shida 9 to 5 tena inakuwaga na shida ingine.
Eh.
9 to 5 inakuwaga addictive. Kawa wewe una akili.
Ah, si ati kama huna akili uko.
Kama hujajiplan,
The right way to use it utakuwa the right way to use ni utakuwa comfortable hapo.
utakuwa comfortable.
Usemi unaoga mjinga. Watu wanafanya bank si wajinga.
Sijasema kuwa mjinga, nimesema addictive. Yuko addictive.
Umesema dick, hujasema mjinga?
Nimesema inakuwaga addictive kama una akili.
Oh, una akili, that's the word. Usitumie hiyo jina.
Okay, kuna career path zingine lazima tu za kuandikwa. Kitu kama accountant. Yes, unaweza fanya privately. Juu mimi nimeona mtu amefanya accountancy, alikuwa anaifanya privately.
Huwezi toka kampo uanze private unless mko na pesa kwenu, but hiyo ni kitu lazima utaanza kuandika upate basics.
Hiyo lazima upate experience, utengeneze portfolio. Actually kuandikwa inakuwaga tu ya kutengeneza portfolio na experience na ujuane na watu. So na mimi sikuwagi fan.
But mimi sijaitamani tu kuandikwa.
Natakaga kuwa tu independent.
Nasemaga mimi let me work on me mpaka brand zingine zitake kuinvest na mimi.
Huyo mwenye ameniandika si pia tu alianza tu kama mimi.
Kuna kitu watu husemaga, take the risk or work for someone who took the risk.
The Kikuyu ancestors wameanza kurauka.
Man!
Ati take the risk all.
All. Na wewe jua sijangoaga, nimekawia.
Si ilikuwaga tu video ya last time, ilikuwaga juzi. Ya video ya mwisho ama ni si ile ya run.
Nilisema
Kuna video yenye siwezi kumbuka ulisema nini lakini uling'oa. Na nikalenga. Kasema acha nisiongee sana.
usikuwa unalenga, nilikuwa ni point ndio nijue.
The ancestors.
Hey, the Kikuyu in me bana.
Ancestors wako njaa.
Na history ya biz mimi sina kitu kingine kwa DC ya biashara.
I think.